Na huko nchini Uganda, vikosi vya uokoaji bado vinaendelea na zoezi la kusaka miili ya watu waliozama katika ziwa Victoria baada ya boti kuzama nchini humo hivi karibuni. Kasim Kaira anafuatilia zoezi hilo.
Niko hapa eneo kwenye mwalo wa Gaba. Ni mwendo mfupi tu kutoka pale ambapo boti ambayo ilipata ajali iliondoka. KK Beach iko mbele kidogo pale. Hapa niko sokoni kwenye mwalo, kwenye watu wenye kutoka kwenye ziwa wanawasili hapa, na leo ni siku ya soko. Unaona kwamba watu wote wako katika shughuli tofauti na kazi zao na wanaendelea wakati huu. Bado polisi inaendelea na operesheni ya kujaribu kutafuta miili ya watu ambao walizama. Inasemekana kwamba huenda zaidi ya watu 100, yani takriban kati ya 100 na 134 ambao wanasemekana kwamba walikuwa kwenye boti hilo. Lakini mpaka sasa hivi miili 31 tu ndio imeweza kutolewa, watu 26 ndio wameweza kutoka wakiwa hai. Bado operesheni ya kujaribu kutafuta miili inaendelea, lakini haijazuia maisha ya kawaida kuweza kuendelea hapa sokoni. Watu wenyewe hata usafiri wanaendelea kusafiri kwenye maji, lakini maswali ni mengi kwa wakati huu kuuliza, hasa kuhusu usalama wa watu. Watu wanapopanda maboti haya na kwenda kwenye ziwa ilhali hawajavalia life jackets, kwa sababu swali kubwa ambalo limekuwa linazungumziwa ni life jacket. Kama unaona bwana huyu hapa anasema life jackets ambazo kila boti lazima iwe na hizi life jackets, lakini ajabu ni kwamba kwenye boti iliyopata ajali wanasema takriban watu 80 hivi ndio walikuwa na life jackets, wengine hawakuwa nazo. Katika ajali iliyofanyika ambayo inaonekana ni kama ilikuwa inangojea tu kufanyika, hata wale ambao walikuwa wamevaa life jackets, yani zile bawa za kujiokoa.